Nyingine zinaarifu kwamba mbio za kumkumbuka aliyekuwa mwanariadha Agnes Tirop aliyeuawa mwaka 2021 ziliandaliwa katika chuo kikuu cha Koitalel, kaunti ya Nandi. Mbio hizo zimeandaliwa kama njia moja ya kukabiliana na dhulma za unyanyasaji wa kijinsia. Mbio hizo zilivutia wanariadha wengi waliomkumbuka Tirop kama mwanariadha tajika ulimwenguni, na kupitia kumbukumbu hizo walitoa wito kwa jamii na Wakenya kwa jumla kutonyamaza pindi wanapopitia dhulma zozote kwenye familia.
Nitaka niseme kwa mambo na gender based violence. Naomba tu kama mtu amekukosea, kama umekosewa na uko na maumivu yote yenye inakukwara, usijinyamazie, heri useme, kwa sababu tukikumbuka Agnes ni msichana angeongea sana, ungempata tu anatulia. So ambapo kama ange expose maneno yenye ilikuwa inamsumbua mapema, huenda angesaidika.
Kwa hii mbio ya Agnes Tirop imekuwa kitu mzuri ambaye itatusaidia na itasaidia sisi haswa kama wanawake, ndio tusifanye hiyo kitendo isifanyike tena, ndio tutakuwa tunaisema tusinyamazie, na iwe ya mwisho kwa Agnes, juu ilikuwa uchungu sana mpaka hata sasa, mpaka saa hii hiyo kitu ijaisha. It's still painful in our heart kwa kupoteza mmoja wetu ambaye ni Agnes Tirop.